Bado tuendelee kupeana heri ya mwaka mpya, mtazamaji wa EATV. Karibu sana kwenye mjadala wa kwanza kabisa wa mwaka 2024, ikiwa leo ni tarehe 2, siku ya Jumanne nzuri sana ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala mengi ambayo yamejiri, lakini kubwa leo tukiangazia kuhusiana na mwaka huu huu wa 2024 ambao una siku mbili tu, umeanza jana na leo ni tarehe 2. Tutaangazia mambo makubwa yanayohusu uchumi wa mwaka 2024 tukiwa kwenye mjadala mzito wa tutatokaje kiuchumi mwaka 2024. Utayasikia mengi sana, lakini pia utasikia maoni ya Watanzania mbalimbali kutoka kwenye mikoa miwili ambayo tumeichagua kwa leo, lakini pia utasikia maoni ya mgeni wetu ambaye tupo naye hapa ndani ya studio. Kumbuka mjadala huu pia unapatikana moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa YouTube. Ukifika kule East Africa TV unaweza pia kushuhudia moja kwa moja mjadala wa leo. Jina langu ni Exaudi Mtei, karibu sana tuanze mjadala huu wa kwanza kabisa wa mwaka 2024. Na studioni tutazungumza haya kiuchumi 2024 tunatokaje, tukiwa na mchumi Walter Nguma ambaye tutakuwa naye hapa mpaka mwisho tukizungumza namna gani tunaweza kutumia mbinu gani kuhakikisha kwamba mwaka 2024 unakuwa mwaka wa kukuza na kuendeleza uchumi wa mtu binafsi, lakini pia wa taifa kwa ujumla. Walter, karibu sana kwenye mjadala.
Asante sana Exaudi.
Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Tumeuona mwaka eh?
Kabisa.
Tumeuona mwaka. Nilikuwa nikizungumza nimeanza hapa kukutambulisha kwamba tunaangazia tunatokaje kiuchumi mwaka 2024.
Kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Mm.
Yako mengi sana ambayo tutayazungumza, lakini kabla tujafika kwa mwaka 2024, tathmini kwa dakika chache 2023 kiuchumi, ukiambiwa uizungumze binafsi na kwa taifa ilikuwaje?
Mm. Mm.
Mtu akikwambia hebu tafsiri 2023 kiuchumi.
Kiukweli Exaudi, unaweza ukazungumza katika namna tofauti tofauti, hasa ukizungumzia katika uchumi wa taifa kwa mwaka 2023. Kwa kweli kama taifa tumejitahidi, pamoja na kwamba kulikuwepo na mushkari hapa na pale, lakini jitihada zilikuwepo za kutosha za kuweza kuona kwamba hatuwezi kuterereka zaidi, ni kuona kwamba uchumi wetu unazidi kukua, kwa sababu ukiangalia hali ya uchumi ilikuwa iko kwa asilimia 4.7, lakini mpaka leo 2024 tunazungumzia hali ya uchumi ambayo iko kwenye asilimia 5.2. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo imefanyika. Kwa hiyo uchumi kwa ujumla kama taifa tumejitahidi, na ndio maana ukiangalia katika renki za kimataifa unaweza kuona kwamba Tanzania imeweza kufanya vizuri zaidi ukilinganisha na mataifa ya Afrika ya Mashariki lakini na mataifa mengine barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona, ndio maana unaona kwamba kuna makisio mengi sana ambayo kwa mwaka 2023 yamekuwa yakionyesha kwamba Tanzania ina uwezekano ikapiga hatua kubwa sana za kiuchumi. Lakini ukienda kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja, huko kulikuwa kuna kutofautiana. Kuna ambao mambo yalikuwa ni magumu, kuna watu wengine ambao mambo yalikuwa ni ya kawaida, lakini kuna ambao pia kwa mwaka 2023 katika ile lugha ya vijiweni tunasema kwamba nao wametusua, kwamba wamefanya vizuri. Kwa hiyo wamefanikiwa.
Wamefanikiwa.
Kwa hiyo kwa mwaka 2023 kila mmoja kuna level yake ambayo ameweza kuifikia
Vijana walitumia fursa zilizopatikana mwaka 2023 kujinufaisha kiuchumi.
kwa asilimia ndogo sana. Ukiangalia bado namna ambavyo vijana wanaweza kuzichangamkia fursa ambazo zinapatikanika kutokana na masuala ya kiuchumi au fursa mbalimbali ambazo zinajengeka, zinatengenezwa za kiuchumi, unaweza kuona bado ni kwa asilimia ndogo sana. Inawezekana kwamba bado fursa hizi haziweki wazi sana, zinazungumziwa katika ile mantiki ya kisiasa zaidi, lakini ile katika ile mantiki ya kuweza kuonekana kiuchumi bado haijawa wazi sana kwa vijana wengi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ndio maana kwamba malalamiko bado ni mengi sana ya kwamba hali za vijana bado ni ngumu sana kwa mwaka 2023.
Mwaka 2023. Sawa.
Yes.
Tumezungumza kuhusiana na mwaka 2023, hayo ni yaliyopita. Tumeanza mwaka jana 2024 tarehe 1. Unapoanza mwaka mpya, kwa nyie ambao ni wachumi, unaanza kuangalia nini kuanza kuona mwaka kwenye picha ya uchumi? Unaona nini?
Jambo la kwanza ambalo naweza nikasema katika kuanza ili akili yako iweze kutulia vizuri, kwanza ni kumtanguliza Mungu. Kwa mwaka 2024 ni wasii vijana wengi, vijana wenzetu kwamba tumtangulize Mungu, tufanye ibada, tufanye sala ili mambo yetu yaweze kusonga mbele. Imani ni kitu muhimu sana ambayo inaweza kutusaidia katika kuweza kuona kwamba ni namna gani ya kuweza kuyaona mambo ambayo hayawezi kuonekana katika hali ya kawaida. Lakini Katika namna ile ya kiuchumi sasa, kwamba unapoanza mwaka mpya haimaanishi kwamba yale ambayo yalikuwa unayafanya mwaka 2023 hayana tena maana.
Ndio.
Hapana. Tunapoanza mwaka mpya haimaanishi kwamba yale yaliyopita kwamba hayana tena maana, kwa sababu ndio maana Exaudi ulikuwa mtangazaji mwaka 2023, si ndio?
Na bado tupo hapa.
Lakini 2024 bado ni mtangazaji. Kwa hiyo haina maana kwamba utangazaji wa mwaka 2023 hauna maana. Zaidi ni kwamba mwaka 2024 unaweka mipango na mikakati mingine mizuri zaidi ya kuweza kuona kwamba kile ulichokuwa unakifanya mwaka 2023 basi unaenda kukifanya katika ubora mkubwa zaidi, au hatua ambayo uliipiga mwaka 2023 unakwenda kupiga hatua kubwa zaidi. Kama mwaka 2023 uliweza labda kuwa na duka moja, basi mwaka 2024 tunakutegemea tukuone kwamba unakuwa na duka la pili au maduka matatu.
La pili.
Kama ulikuwa na kampuni ambayo ilikuwa inasambaza bidhaa baridi, tunategemea kwamba uongeze.
Uongeze.
Kama ulikuwa unafanya mkoa wa Dar es Salaam peke yake, sasa ufanye na mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo cha msingi ni kwenye mipango na mikakati ndiko ambako mtu anaweza akatengeneza maisha mazuri sana kwa mwaka 2024.
Baadaye nitakuuliza vizuri sana kuhusiana na maeneo ambayo tunaweza kuyaona kama fursa kwa mwaka 2024 kama vijana, kwa sababu tayari lazima tuanze kuambiana ukweli kwamba kwa mwaka huu inaonekana kabisa wazi kwamba eneo hili ukipenyeza hapo unaweza ukafanikiwa.
Yes.
Kijana anapoanza mwaka, fikra yake iwe kwenye nini hasa kwenye kipindi kama hiki?
Fikra yake kwanza inategemeana na kijana namna ambavyo aliweza kumaliza mwaka 2023. Ulivyoweza kumaliza mwaka 2023 ndiko ambako itakutengenezea fikra ya kwamba mwaka 2024 uwe ni mwaka wako wa aina gani. Lakini fikra ya kwanza ambayo unapaswa kuwa nayo, uwe na ile mentality ya kufanikiwa. Yani usiwe na ile mentality au zile fikra za shortcut. Wazungu wanasema shortcut is a wrong cut. Kwa hiyo lazima ufikirie kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo unakwenda kuzichangamkia fursa, ni kwa namna gani ambavyo unakwenda kutafuta namna kubwa zaidi ya kuweza kupiga hatua kubwa zaidi za kiuchumi kwa mwaka huu ambao tumeingia hivi sasa. Ni siku ya pili tokea tumeingia mwaka mpya. Kwa hiyo hata tulipokuwa kipindi cha mapumziko ya Christmas na mwaka mpya, ndio kipindi cha kuchakata mawazo yale ili kuweza kuona kwamba kwa mwaka 2024 kwamba ni kitu gani ambacho tunaenda kufanya, ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya kikajenga uchumi wetu, kikajenga maisha yetu, kikajenga uwezo wetu wa kifedha. Kwa sababu asilimia kubwa tunapozungumza masuala ya kiuchumi tunazungumza namna ya kuweza kujijenga vizuri kifedha zaidi, ambayo inakusaidia wewe katika kuweza kumudu zile gharama za kimaisha.
Kwa dakika moja, matarajio yetu kwa kama taifa, tunategemea taifa lifanye nini cha ziada kwenye uchumi kuweza kubadilisha yale ambayo labda mwaka 2023 hayakutimia kwa wakati?
Tunategemea, mategemeo ni mengi sana. Mategemeo yetu kwa serikali ni mengi sana, hasa kwa kuzingatia kwamba bado tuna kundi kubwa la vijana ambao hawana ajira, bado tukitegemea kwamba bado kuna miradi mingi ya kimkakati ambayo inaendelea, bado ukitizama kwamba bado kuna masikini wengi Tanzania bado, lakini bado ukiangalia kuna hali za miundombinu ambayo bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo mategemeo yetu kwa serikali au kama taifa bado ni mengi sana, hasa pia kwa kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo wanakwenda kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki zaidi ya kuweza kuwasaidia Watanzania kuweza kuajiriwa na pia kujiajiri, lakini pia namna ya kuweza kutengeneza mazingira zaidi mazuri zaidi ya kuweza kusaidia taifa kuweza kupata mapato mengi zaidi ambayo yatawezesha serikali katika kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maji safi, kuwasaidia Watanzania wanapata huduma za afya zilizo bora, barabara zilizoko vijijini zinatengenezwa vizuri, lakini elimu inaendelea, tunaendelea kupata elimu iliyo bora na rafiki zaidi inayokwendana na mazingira halisi ya ulimwengu wa leo na mambo mengine kedekede ambayo tunayategemea kwa serikali na kama taifa kwa mwaka huu 2024.
Mwaka 2023, Walter, tukitazama kulikuwa kuna kulaumiana sana. Ukizungumza na viongozi wanawarushia lawama vijana kwamba vijana fursa walizonazo hawazitumii, lakini ukikaa na vijana unasikia lawama kutoka kwa serikali kwenda kwa serikali kwamba huenda serikali Kuna sehemu haifanyiki vizuri. Changamoto kama hizo kwa mwaka 2024 tunaweza kuziepuka vipi ili kila mtu aamue kwamba sasa mimi nafanya mambo yangu na huyo anafanya yake, mradi tukutane katikati?
Ya kwanza ni kuacha kulaumiana, kwa sababu kama ni makosa, ukiona kwamba kijana analalamika juu ya serikali na serikali inalalamika juu ya kijana, maana yake ni kwamba kuna makosa yamefanyika upande wa vijana, lakini upande wa serikali pia watakuwa na mapungufu ambayo yamepelekea vijana kuanza kulalamika. Na ukiangalia ni kwamba mara zote tunazungumza masuala ya mifumo yetu ya elimu, mifumo yetu ya elimu ambayo kwa 90% inamwandaa kijana kuajiriwa. Bado tu kwenye ile mifumo ya Mwalimu Nyerere ya kwamba ukimaliza chuo basi unaweza kwenda moja kwa moja serikalini au wizarani. Kwa hiyo ukiona ambaye anaweza kutoka anamaliza chuo kikuu na akaweza kujiajiri na akaweza kufanikiwa, basi unaweza kukuta kwamba kuna namna fulani ambavyo yeye ameweza kujiongeza. Lakini ile kutoka chuoni na kuwa na uwezo wa kuweza kujiajiri na kuweza kuanza maisha nje ya kuajiriwa, ni wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo. Lakini pia suala la vijana kujiajiri au kuajiriwa, tukumbuke pia ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba rasilimali watu wake wanaweza kujiajiri, lakini vile vile wanaweza kuajiriwa. Mazingira yote hayo ni serikali ina wajibu wa kuweza kuyajenga. Kwa hiyo kulaumiana huku kumekuwepo sana, pengine kwa sababu pia kuna wengine wanakwepa wajibu wao. Yaani kuna kiongozi ambaye anakwepa wajibu wake, kwamba wakuambia kwamba kama wewe ni kiongozi, ni waziri wa madini, ni waziri wa miundombinu, ni waziri wa kilimo, ni waziri wa uvuvi, ufugaji, ni waziri wa uchukuzi, tukikuuliza kwamba ni kwa namna gani vijana wameweza kujichotea fursa katika wizara yako, ukishindwa kutupa jibu, maana yake ni kwamba hujatekeleza wajibu wako.
Ukishindwa wajibu wako vyema.
Lakini pia kijana ambaye amesoma labda masuala ya engineering, akasoma masuala ya kilimo, na yeye pia tunaweza kumuuliza kwamba ni kwa namna gani ambavyo umeweza kuzitafuta fursa zinazopatikana na masuala ya kilimo ambazo zinazungumziwa hivi sasa, kwa mfano BBT, Build Better Tomorrow. Sasa unajiuliza kwamba wewe umezichangamkia fursa kama hizo. Kwa hiyo mambo kama hayo yote kwa ujumla wake unaweza kuona kwamba kama kila mmoja akishindwa kutekeleza wajibu wake, ndio mwisho wa siku lazima kulaumiana.
Tunalaumiana. Wachumi mnaona anapoanza mwaka kama huu kuna fursa ambazo moja kwa moja unasema hii sasa inaweza ikawa ni fursa, zipo nyingine ni mpya na nyingine ni za zamani, lakini lazima tupate update ya dunia inavyokwenda, namna gani tunaweza kuzikimbilia fursa hizo. Kwa sasa ukitazama mwaka 2024, ukitazama vijana walivyo, unaona kuna matobo sehemu gani ambapo wanaweza wakapita wakafanikiwa?
Ni ukweli kwamba kuna gepu ambalo lipo. Inawezekana Tanzania tukawa tuna fursa nyingi sana, lakini connection imekuwa ni shida. Yaani namna ya kuweza kuzifikia fursa ile imekuwa ni shida kubwa sana kwetu sisi vijana. Fursa ndio utazitangaza za kilimo, lakini mpaka uje kuifikia ile fursa au mlolongo au ile channel ya kuweza kufikia ile fursa, ndiko shida iliko. Kwa hiyo kuna shida kubwa sana katika kuweza kuifikia fursa. Fursa zipo za aina mbalimbali kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye madini, kwenye maeneo mbalimbali. Ukiangalia kuna mpaka zile 10% za serikali zinazokwenda kwa ajili ya vijana, wanawake na walemavu. Lakini je, ni namna gani vijana hawa wanaweza kuzipata fedha hizi? Ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kupeleka proposal zao zikasomwa na wakakubaliwa na wakapata fedha? Ni kwa namna gani ambavyo kijana ambaye anatoka chuo kikuu au anatoka VETA, ambaye hana wazazi wake ni masikini, jamaa yake inayomzunguka bado ni masikini, anaweza kupata mkopo benki na kuweza kwenda kuichangamkia fursa ambayo imetangazwa na serikali. Kwa hiyo unaweza kuona shida kubwa iliyopo ni pamoja na namna gani ya kuweza kuifikia ile fursa.
Fursa yenyewe
Ile fursa unaifikiaje? Na wakati mwingine unaweza kuifikia ile fursa ukakuta mfukoni huna kitu. Mwisho wa siku unakuwa disqualified, unakuwa huna sifa ya kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo ambayo lazima kuweza kuiangalia kwa mwaka huu.
kusonga mbele. Teknolojia inaweza ikawa ni njia nyingine ya vijana kutumia fursa kupata pesa.
Teknolojia ukiangalia kwa asilimia kubwa sasa hivi ulimwengu umehamia huko, umehamia kwenye teknolojia sasa hivi. Kuna siku hizi tunazungumzia mpaka masuala ya artificial intelligence, AI. Sasa ukijiuliza kwa mfano kwa Tanzania kuna wakati mmoja nilikuwa nazungumza na kijana mmoja alikuwa anasoma hizi IT hizi na computer engineering. Ukiwauliza haya mambo wengine wanakuambia haya ni mambo mapya bado hatujayafikia sana. Mwingine anakuambia hii topic bado hatujafikia. Kwa hiyo kuna shida kubwa sana katika upande Wa teknolojia. Ndio maana nasema kwamba tuweke nguvu kubwa sana mfano kwenye elimu yetu kuhakikisha kwamba elimu yetu inakwenda na mazingira halisi ambayo tuliopo hivi sasa. Dunia iko wapi? Kwa wakati mwingine ninasema kwamba ili tuweze kufanikiwa nchi, ili tuweze kufanikiwa kama taifa na vijana tukaweza kufanikiwa kama taifa, ni lazima tujihakikishe kwamba katika upande wa elimu tunatoa kitu ambacho soko la dunia ndicho ambacho kinahitaji.
Linahitaji.
Tukitoa vitu ambavyo soko la dunia halihitaji, mwisho wa siku tutakuwa tunapwaya. Kwa sababu wakihitaji mtu ambaye anauelewa wa masuala ya artificial intelligence, unao, huna.
Tunakuwa tuna
Kwa hiyo mwisho wa siku wataenda kuchukua Wahindi, wataenda kuchukua watu wengine, na mwisho wa siku wa Tanzania wataendelea kubaki kuwa madereva bodaboda.
Sawa, huyo ni Walter Nguma. Tunazungumza naye kuhusiana na mwaka 2024 tunatokaje kiuchumi. Kumbuka leo ni tarehe 2 ndio kwanza mwaka ni mpya, kwa hiyo sio mbaya kuendelea kuzungumza na kuweka mipango kuelekea kwenye mwaka huu 2024. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa nilikuahidi kwamba tutazungumza na Watanzania wengine pia ambapo wapo nje ya studio kuweza kusikia mitazamo yao kuhusiana na uchumi wa mwaka 2024 tunatokaje. Usiondoke. Naam, tumerejea tena kwenye mjadala tunayozungumza ya mwaka 2024 kuhusiana na tunatokaje kiuchumi, tukiangazia uchumi wa mtu binafsi lakini pia uchumi wa taifa kwa ujumla. Mchambuzi wangu ni Walter Nguma, ninaye hapa tukiendelea kuyazungumza haya, lakini kama nilivyokuahidi kwamba tutasikia pia maoni ya Watanzania wenzetu waliopo katika mikoa mbalimbali nchini, na leo tumechagua mikoa miwili na tutaanza na mkoa wa Mwanza ambapo mwenzetu Florian Godwin amefanya mahojiano na Watanzania ambao wamekuwa wakikaa tu kijiweni pale wakipata kahawa. Amezungumza nao kuhusiana na uchumi wa mwaka 2024 na wenyewe pia wana maoni yao kuhusu tunatokaje. Ripoti kamili ya Florian Godwin hii hapa.
Mimi niko hapa jijini Mwanza kwa lengo moja tu, kuzungumza na wadau, kwa sababu tunaelekea katika miezi au ni mwezi huu ambao tunasema, wengi wanasema ni mwezi ambao unakuwa ni mgumu kiuchumi. Sasa katika mada ya leo au mjadala wa leo tunazungumzia mwaka 2024 tunatokaje kiuchumi? Na sasa niko hapa eneo la Mkuyuni, lengo ni kuzungumza na wadau mbalimbali, wazee wa gahawa wamekaa hapa katika kijiwe cha gahawa hapa Mkuyuni, na wataeleza mtazamo wao na ni kipi ambacho wanadhani kinaweza kikatusaidia kutoka kiuchumi. Mimi naitwa Florian Godwin, naomba uambatane nami kuanzia hivi sasa hadi tamati, ambapo nitamalizana nao hawa wazee wa gahawa watanieleza na je, ni kweli mwezi wa kwanza huwa ni mgumu kiuchumi? Nitataka nifahamu hili mtazamaji. Mimi tayari nimeshaketi hapa katika kijiwe hiki cha gahawa hapa katika eneo la Mkuyuni hapa jijini Mwanza, na bila shaka na mimi nipate gahawa kabla sijaanza kupiga story mbili tatu na wadau wakinieleza katika mada ya leo ambayo bila shaka kila mmoja anaifahamu. Tayari nimeshawaeleza wanafahamu, na kila mmoja kwa nafasi yake ataniambia ni kipi anakitazama katika swala zima la uchumi wa mwaka huu wa 2024 ambao tumeuanza siku ya jana. Habari za saizi?
Salama, habari za muda.
Kwa salama kabisa? Sawa. Naona ni watu wenye furaha kabisa wako hapa. Bila shaka nataka nianze na kitu kimoja ambacho na mtazamaji atakuwa anajiuliza, lakini na nyinyi pia kama wanakijiwe cha hapa Mkuyuni mtakuwa mnakisikia huko. Watu wanasema sana mwezi wa kwanza huwa ni mgumu kiuchumi. Sasa mimi huwa najiuliza ni mgumu kiuchumi kweli au ni kwamba maandalizi ya kukabili mwezi wa kwanza huwa ni changamoto? Nataka nifahamu hilo kwanza kabla hatujaenda katika mada kiujumla ya leo. Karibu sana. Uanze kwa kujitambulisha alafu niambie mwezi wa kwanza huwa unadhani ni mgumu kiuchumi kweli au ni maandalizi ya Mtanzania mmoja mmoja anashindwa namna kujiandaa?
Mimi naitwa Michael Gwanchere Kuyera. Mada ya uchumi wa kujiandaa, hayo ni maandalizi yako wewe mwenyewe binafsi. Sio kwamba mwezi wa kwanza ni mgumu sana, ni wewe mwenyewe binafsi umejipangaje. Hasa inapofikia wakati kama watoto wanaenda shule, na maana kama watoto huku mwanzoni ulikuwa hujajiandaa kwamba msimu wa shule umekaribia, unakuja kukuta katikati mtoto anahitajika kwenda shule, na maana huku nyuma tena unakutwa hauna. Sasa utafanyaje?
Majina yako?
Kwa jina naitwa Kayola. Mimi nasemea kwa sababu ni mgumu, unasikia. Kuna watu wanapeleka mambo mengi, wanapeleka watoto shule, yani wana mambo mengi. Kule ukiangalia sikukuu zinawapita nyingi, watoto watakiwa wavae. Unasikia, ni mambo mengi kiukweli.
Sawa. Kwa hiyo unadhani ni sahihi kila mwaka tu tunalalamika kwamba mwezi wa kwanza ni mgumu au kuna namna tunatakiwa tujiandae?
Takiwa tujiandae, lakini takiwa tunalalamika kwa sababu si unakuta mtu ana elimu, elimu yake haitoshi. Elimu haitoshi, alafu ndo mtu atakuwa analalamika kwa sababu labda watu wapewe, labda wawezeshwe. Serikali jitahidi kuwapa watu mikopo, wasaidiwe watu. Ndio ya kwangu hayo.
Ni kutokana tu na maandalizi the way mwaka ulivyoanza. Wewe maandalizi yako mwaka umeanza umeyafanyeje? Na yanapotimia umeyafanyeje? Watu wengi unakuta kuna watu wengine wanaweka program zao toka mwaka unaanza Januari hadi Disemba. Ameweka maandalizi yake vizuri, hatimaye hata mwaka unaisha yuko vizuri. Lakini kuna wengine sasa unakuta tunaanza mwaka hatujajiandaa. Alafu by the way inafika kama Januari au katikati ya mwaka mambo yanakuwa magumu. Ndio hiyo tunakuta tunalalamika kwamba Januari ni ngumu. Hayo maoni yangu sana.
Kwa hiyo ni kwamba Watanzania wengi wamewekeza nguvu kwenye kulalamika, sio kwenye kuweka mikakati mizuri ambayo itawatimiza wataitimiza kufikia mwishoni mwa mwaka maybe na kuwa na uchumi mzuri.
Kikubwa ni sawa. Tunalalamika sana yani Watanzania tunalalamika sana kwa ufupi.
Ulikuwa unasema? Ulikuwa unasema?
Hivyo yuko sahihi kwa sababu usipojiandaa usitegemee serikali itakupa maandalizi. Ni wewe mwenyewe binafsi. Ndio maana tunaishi wengi tunaibebesha serikali. Serikali hela zimefichwaje kama uzioni? Au wewe utazipataje ili uzipate hela za serikali? Sasa kama wewe unaamka unafika sehemu unakaa tu, unasubiri serikali kuletee kazi. Sasa haiwezi kuletea kazi. Au chakula hamna, kama uendi shamba kulima utapataje chakula?
Kila kitu sasa hivi kimepanda bei. Tupo na ndugu na jamaa, ukiangalia japo serikali imepanda kiuchumi, inatakiwa tuilalamikie serikali ndio ionyoke yenyewe. Tunyoshe tufanye kazi vizuri. Labda tuangalie mwaka unakuja 2024 itakuwaje, ila serikali itakajikwamue. Ndio hilo la kwangu.
Kinachokwamisha ni hatuko tayari kukabiliana na changamoto ambazo huwa zinatupata kila mara. Unapoona mfano mwaka jana au mwaka huu umefanya kitu hakikwenda, basi jaribu tena kukifanya kwa baadaye, kama mwaka unaoanza ujaribu kukabiliana na changamoto ile, namna ya kuweza kuitatua, kwa sababu kitu chochote unapokifanya ukikifanya kwa nia lazima kitakuwa, kwa sababu tunaambiwa katika dini yetu ya Kiislamu, innamal a'malu binniyati, matendo yote au kazi yote unapoifanya ukiifanya kwa nia na ukaiwekea msisitizo kwamba hiki ndio kitu changu ambacho kinaweza nikawa najiegemesha hapa, basi lazima kile kitu kitaweza kikakukomoa. Lakini pia ni vizuri serikali ikaweza kuangalia mipango ama kuweza kuzitatua zile changamoto kutokana hata kwa wajasiriamali wale wadogo wadogo ambao wanapambana. Anaweza mtu akaenda mahala akapambana akashindwa kupata kipato kutokana na jinsi mahala kulivyobanwa, kama vile tunavyoona wamachinga wanapata tabu. Kwa hiyo serikali iweze kutuwekea tu mipango vizuri na sisi tuweze kukabiliana na kile linalokuja tuweze kulikabili.
Hali ya uchumi wa Tanzania kiujumla na ni yapi ambayo mnadhani yakifanyika kwa uweledi mzuri yatasaidia katika kukuza uchumi wa taifa la Tanzania? Nitaomba nianze na wewe hapa unieleze kwa namna ambavyo umeutazama uchumi wa taifa la Tanzania kwa mwaka 2023 na kwa huu mwaka wa 2024 ambao tunauanza, unaona ni vipi ambavyo vitu vifanyike kuweza kuboresha uchumi wetu? Karibu.
Uchumi wa nchi kama serikali inapotangaza kwamba ni serikali ya viwanda vinatengenezwa sehemu moja au sehemu mbili, hususan kama kanda ya ziwa. Kanda ya ziwa vipo viwanda vinavyoweza kutosheleza wananchi walioko kanda ya ziwa. Sasa unaposema miundombinu, ina maana ile miundombinu ndio kipato cha serikali. Lakini hamna miundombinu inaweza kumtosheleza raia kufikia malengo yale, kama mabarabara.
Miundombinu gani unamaanisha?
Haya mabarabara kanda ya ziwa hayapo. Unaweza kuangalia mabarabara unakwenda vijijini hayapo. Sasa unadhani hiyo miundombinu itaishije sasa? Hata mtu anataka kwenda kuwekeza kule kijijini ajenge kiwa labda godown, hawezi kupeleka godown vijijini, hakuna barabara inaweza kwenda kule, ambako inategemea vijana waende wakaishi wafanye kazi mle, barabara hamna.
Inaathiri vipi swala la uchumi, miundombinu kwa mibovu?
Sasa miundombinu sasa inakuta kwa mfano useme vijijini kule watu wengi wanapita mazao yao wapi? Mjini. Sasa miundombinu ikiwa mibovu atafikishaje? Unakuta anakaribia na siku tatu mzigo wake mpaka uje ufike mjini ushaharibika.
Mimi nahisi labda kwa serikali imefanikisha, lakini kwa mwananchi mmoja mmoja haijafanikisha.
Kwa sababu ukichukulia kwa mwananchi mmoja mmoja, ukiangalia sawa, yaani ukimwangalia kuanzia jana mpaka juzi, t-shirt ni ile ile, nasikia. Yaani wewe mwenyewe unaangalia tu kwamba hapa sasa hatujafanikisha. Kama serikali imefanikisha ni yenyewe, lakini sisi hatujafanikisha. Kwa sababu utoke hapa, labda utoke hapa hivi uende Nyeungo ufuate mazao ulete hapa, haiwezekani. Siku 4 ndio yanafika hapa Mwanza.
Kwa majina naitwa James Richard. Mimi kiangalia sekta ya uchumi kiukweli mi naona bado, kwa sababu vitu vipo juu, na uchumi ungekuwa umekua basi hata hivyo vitu visingekuwa juu, sababu ukiangalia vyakula, watu wanahangaika, vyakula viko juu, kila kitu kiko juu, iwe mafuta, iwe nauli. Kwa hiyo ukisema kwamba uchumi umepanda, kiukweli mimi kwangu mimi sidhani kama umepanda. Ungekuwa umepanda basi hivi vitu visingekuwa juu. Tukiangalia 2022 vitu vilikuwa viko juu, vitu vilikuwa chini kiasi kwamba hata mwenye maisha ya chini alikuwa anajipatia bidhaa mbalimbali. Lakini sasa hivi mwenye maisha aliyoko chini hawezi kujipatia, mfano anahitaji kula, kununua mchele, mwenye maisha ya chini sasa hivi hawezi kununua mchele, atanunua kisado cha mahindi au nusu kisado cha mahindi ndo ataenda kusaga. Kwa hiyo kiukweli uchumi bado.
Ombi langu nilikuwa naomba kwamba serikali jaribu kuangalia katika upande wa hali katika upande wa wananchi wale wa hali ya chini ambao wanapata mlo mmoja hata kwa siku. Wengine unakuta hata kupata ule mlo kwa siku ni shida sana. Alafu bado changamoto za maisha magumu kwa Watanzania baadhi yanakuwepo mengi sana. Kwa kweli naomba sana serikali iweze kujitahidi kuangalia na wale wenye hali ya chini zaidi ili kutatua kero zao. Je, wana shida gani? Wanapaswa wasaidiwe kwa kiasi gani? Pengine wengine wana mikopo. Unakuta wengine wanashindwa kurejesha ile mikopo kutokana na hali ya mzunguko wa biashara yake imeyumba.
Lakini mimi na mambo matatu. Huwa wanasema sera bora, siasa bora, kiongozi bora. Hivi vitu vikikutana ndio mnaweza kupata mafanikio au maendeleo. Kuna kiongozi mmoja alisema kuna siasa uchwara, tuachane na hizo habari, twende tukafanye kazi, tupate viongozi ambao ni pendwa katika maeneo yao. Na kwa umri tulionao tumeanza kuona mtu anaishi kwenye nyumba ya ulisi hajawahi kuifanyia ubora marekebisho yaliyo bora kuliko nyumba ambayo unajenga msingi mpaka kukiona mpasuko, unajua ule uchungu wa gharama ambayo ulijenga unaweza kuuziba kwa haraka. Lakini ukipata kiongozi wa ili mradi niletee yule, serikali isitupangie viongozi, waache demokrasia ijiongoze. Haya tunayoyasikiliza bungeni kwamba kuna viongozi fulani hawana vyama bado wanaendelea kuitumikia serikali wakiwa na kwa sababu wao ndio wanaikanyaga katiba. Katiba inasema kiongozi lazima awe na dhamana ya chama chake. Sasa kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa wako bungeni, hatujui wao ni vyama gani. Sasa tunakanyaga katiba alafu tunahitaji haki. Hicho kitu hatuwezi kukipata. Na serikali ikiwa ikikanyaga haki, manake na Mtanzania wa chini atakanyaga haki. Kwa hiyo tuache demokrasia ijiongoze.
Naam, mtazamaji wa mjadala wa EATV, mimi ni kushukuru sana kwa kuungana nami kutoka hapa jijini Mwanza, kwa sababu nimekuwa na wadau wa mjadala wa EATV kutoka hapa Mwanza, na wao wanasema ni wenye EATV yao, kwa sababu mpaka hivi sasa wanaendelea kuitazama wakiwa hapa katika kijiwe cha gahawa hapa katika eneo la Mkuyuni jijini Mwanza. Mimi naitwa Florian Godwin, na kama nilivyokuahidi kwamba nitakuwa napita katika vijiwe mbalimbali katika mwaka huu wa 2024 tutakutana sana katika vijiwe mbalimbali vya gahawa hapa jijini Mwanza tukijadili masuala mbalimbali ya kitaifa ambayo yatakuwa yanasaidia kwa namna moja au nyingine kutuvusha, kutusogeza mbele. Kutoka hapa niseme sina la ziada, nirudi kwenu katika mjadala hapo studio za EATV Mikocheni jijini Dar es Salaam. Nawashukuru sana na niwatakie majukumu mema hapo studio.
Asante sana Florian Godwin kutoka Mwanza, na hizo ndio hisia na mitazamo tofauti ya Watanzania katika kijiwe hicho ambacho Florian amefanya mazungumzo nao. Tumesikia mambo mengi sana. Walter, wakati unazungumza kuhusiana na changamoto ya kuiona Januari kama ni ngumu, ikanifikirisha huenda Tanzania tuna changamoto kubwa sana ya kusave.
Changamoto hiyo ipo. Tuna changamoto kubwa sana kwenye kujiwekea akiba, lakini pia tuna changamoto pia ya namna ya kuweza kupambanua mambo au kuweka mipango yetu vizuri ili mambo yasilundikane sehemu moja. Nasema hivyo katika maana ya kwamba kuna siri moja naweza nikaibia Watanzania, asilimia kubwa zaidi ya asilimia 60 kwa mfano ya Wachaga ambao wanakwenda kula sikukuu ya Christmas na mwaka mpya kijijini, wengi wao wanakwenda kula sikukuu wakiwa wameshalipa ada za watoto wao shule. Yes. Kwa hiyo wakiwepo kule wanafurahia kweli. Kwa hiyo mtu anaweza kafikiria kwamba wakishamaliza sikukuu wanakuja kufikiria ada.
Hawana mawazo.
Wengi wao wanakuwa tayari wameshalipa ada. Kwa hiyo unakuta kwamba ule mlundikano wa mambo mengi kwa Januari unakuta haupo.
Unakuwa haupo.
Kwa hiyo unakuta kwamba yeye anafikiria kwamba nitakapotoka likizo yangu ninachokwenda kufanya sasa hivi ni kwenda kutafuta pesa kwa ajili ya maisha mengine. Kwa hiyo ni vizuri pia watu kuweza kwenda nalo hilo kwamba tusilundike mambo kwa wakati mmoja, kwamba tunataka kulipa bili za mwaka mzima ndani ya mwezi mmoja, jambo ambalo ni gumu sana. Unafahamu kabisa kwamba una watoto ambao wanakwenda form 3, una watoto ambao wanakwenda darasa la 5, una watoto ambao wanakwenda form 6. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuona kwamba immediately pale ambapo unaona kwamba umepata mapema sana, unapoona kwamba umepata kipato fulani, basi ni vizuri kuona kwamba kama ni ada, basi endelea kupunguza kidogo kidogo. Hakuna shule ambayo itakataa kupokea ada, hata ulipe mwezi wa 8, mwezi wa 9, hakuna shule ambayo itakataa.
Kidogo kidogo. Utakataa.
Alimradi kwamba wanajua kwamba kijana wako ana ufaulu mzuri, ana uwezo mzuri darasani na anapenda shule, hawawezi kukataa ada yake.
Kwa hiyo kwa kauli moja, Januari sio ngumu.
Januari sio ngumu, ni mentality, ni kulundika mambo mengi kwa wakati mmoja, kwamba unataka kulipa kodi ya nyumba, unataka kulipa ada, unataka kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Lakini kama ukianza kidogo kidogo unaweza ukaepuka ule ugumu wa Januari. Lakini kama ukiamua kuyafanya yote kwa wakati mmoja kwa Januari itakuwa ni ngumu, kwa sababu wewe mwenyewe unafahamu kabisa kwamba mshahara wangu haukutani na mshahara mwingine.
Kuyalundika ndio inakuwa ngumu.
Sasa vipi unaweza kuyalipa hayo kwa wakati mmoja? Wewe unafahamu kabisa kwamba bado kipato chetu ni cha kudunduliza.
Sawa.
Vipi unaweza kufanya hayo kwa wakati mmoja?
Kidogo.
Ni mipango na kuchagua vizuri.
Sawa, ondoka na hiyo ya kwamba Januari sio ngumu kwa mujibu wa Walter Nguma, mchambuzi wa masuala ya uchumi. Mtazamaji, tumetoka Mwanza, tuelekee mkoani Kagera ambapo pia mwenzetu Faisal Ahmed amezungumza na Watanzania wengine ambao wapo kule kuhusiana na mjadala wetu wa leo, tunatokaje kiuchumi mwaka 2024, na haya ndio yalikuwa maoni yao.
Salamu, na mimi naipokea mada kama ilivyo nikiwa hapa katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Naitwa Faisal Ahmed na tayari niko na wadau hapa ambao naongea nao mawili matatu kuhusiana na mada ambayo iko mezani. Naanza hapa na mdau mmoja, anajitambulisha yeye ni nani.
Ya, mimi naitwa William, kwa kia naitwa William Ruta. Ni mdau wa utalii mkoani Kagera na mdau wa maendeleo na Mtanzania, naipenda Tanzania yangu.
Tumeingia mwaka 2024, kwa mtazamo wako unaona tunatoboaje kiuchumi kwa huu mwaka 2024?
Ya mwaka 2024 sisi kwa mkoa wa Kagera particularly wanasema tuna kila mwaka huo na majina yake. Mwaka huu wameuita bandi zao. Kwa hiyo anayesikiliza bandi zao, yani anzia hapo ulipo. Kwa hiyo tunashukuru rais, tunashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufungua mipaka. Sasa na hii mipaka iliyofunguliwa Tanzania, nafikiri ni vizuri sasa itumike kwa sababu mkoa wa Kagera ndio unapakana na nchi nyingi kuliko mkoa wote Tanzania. Kwa hiyo ni fursa sasa baadhi ya watendaji wa Mheshimiwa Rais kufunguka kama Mheshimiwa Rais alivyofanya, ili watu waweze kufanya mwingiliano wa biashara kati ya Kagera na nchi ambazo zinazunguka Tanzania.
Wewe binafsi umejipangaje kuhakikisha kwamba mwaka 2024 unafikia malengo yako kiuchumi?
Nimejipanga kwanza kwa vitu vitatu. Kwanza, kwenye shughuli zetu kuongeza watu kuelewa unafanya nini. Lakini kitu cha pili nimejipanga zaidi kufanya ushirikishwaji. Tanzania sisi wajasiriamali wengi, kila mtu anapenda kufanya biashara peke yake. Kwa hiyo tukishirikishana watu kutoka pande mbalimbali za Tanzania na mikoa na nchi ambazo zinatuzunguka, nafikiri tutatoboa. Na mwisho ni kuongeza juhudi na kufanya kazi kwa mtazamo wa kufika mbele kuliko tulivyokuwa mwaka 2023.
Sasa lakini pia niko na mdau mwingine hapa wa maendeleo mkoa wa Kagera. Nataka atajitambulishe kwanza, yeye anaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel Lugemalila, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, Bukoba mjini, Kashai, Matopeni.
Tumeingia mwaka 2024. Wewe kwa mtazamo wako unahisi tunatoboaje kiuchumi?
Kwa upande wetu mkoa wa Kagera naona kidogo kuna improvement kidogo, lakini kama alivyosema mwenzangu, Mheshimiwa Rais ameshaonyesha njia. Kwa hiyo ni shauri tu viongozi wetu wa mkoa, mbunge wa Bukoba mjini, waimarishe, wahamasishe vijana kuwashirikisha kiuchumi katika uchumi wao binafsi na wa kujenga taifa.
Wewe binafsi mwaka 2024 una malengo yapi ya kuhakikisha kwamba unatoboa kiuchumi kwa mwaka 2024?
Binafsi mimi nimeshajipanga kwa sababu mimi ni mtaalamu wa kucheza na fursa. Kwa hiyo nchi imefunguliwa, sisi tumeshajipanga kama watu wa tourism, tunaanza kwenda kwenye masoko ya nje. Kama watu wa mining tunaanza kuchimba tanzanite kwa njia za kisasa. Kama watu wa dhahabu tumejipanga vizuri. Kwa tumejipanga, mimi binafsi nimejipanga.
Wewe kama mdau unahisi pia ni fursa zipi ambazo zinapatikana kwa mkoa wa Kagera watu wanaweza wakazitumia vizuri na kuweza kufikia malengo ya uchumi ambao tunaohitaji?
Opportunity kubwa iliyoko mkoa wa Kagera ni lango kubwa la utalii ambalo lilifunguliwa na Mheshimiwa Magufuli. Ningeomba hata serikali ya sasa iliangalie, kwa sababu ili lango kiuchumi ni kubwa sana na linaweza likawezesha vijana kufika mbali. Ikumbuke kwamba watu wengi sisi watalii tulianza utalii miaka ya nyuma, utalii ulikuwa ni kaskazini, utalii mkubwa, lakini sasa hivi imefunguliwa gati kubwa ya utalii huku Lake Victoria, kuanzia National Park ile aliyofungua Magufuli Chato, Burigi Chato, na ukiangalia vivutio vyote vya uwekezaji vinavyowekwa kule. Kwa hiyo ningeshauri tu wa vijana wahamasishwe na serikali izidi kusaidia na isiachie pale Magufuli alipoishia, iendeleze pale pale kama huu mwaka unavyosema.
Mtazamaji wa EATV, kipindi hewani ni mjadala. Bado tunaendelea kukusanya maoni mtaani na nazidi kupitia kwenye mitaa mbalimbali iliyopo hapa manispaa ya Bukoba kuhakikisha kwamba watu wa mada wanajazia mengi sana kuhusiana na mwaka 2024 tunatoboaje kiuchumi. Na sasa hivi nimekutana na mdau mwingine hapa, atajitambulisha yeye ni nani, ila tunaingia moja kwa moja kwenye mada. Karibu sana.
Naitwa Betson Mugisha. Kimsingi tunatoboaje 2024? Ni namna ambavyo tumejiweka kwa 2023 kurudi nyuma. Huo ndio msingi wa kutoboa 2024. Kazi zinafanyika katika maeneo makuu mawili, na kabla ya kazi lazima bidii pia itangulie. Bidii, na unapotanguliza bidii maana yake ni bidii kwa maana ya kufanya kazi kwa kufikiri na kubuni kitu ambacho unaweza kukifanya au namna ya kuboresha kile kilichopo. Lakini namna ya pili ni kuifanya mikono yako, miguu yako kuingia kwenye utendaji wa kutekeleza kile ulichokifikiri, then tunaweza kujikuta tunaingia katika kwenda vizuri na kutoboa kama mada yetu inavyosema, kutoboa mwaka 2024. Kwa hiyo mimi nasema msingi upo tayari, lakini kwa ule msingi tulioweka sasa ni kujibidisha zaidi katika maeneo hayo makuu mawili, kwa maana ya kufikiri kwetu na kufikiri namna ya kuendelea kuboresha kile tulicho nacho au ambacho hatujakuwa nacho, lakini tuweze kufika pale tunapopaswa kufika.
Sawa sawa. Wakati tunaendelea na mjadala, pia tunaye mdau mwingine hapa kutokea manispaa ya Bukoba. Tuzungumze naye na yeye atoe maoni yake, ni kipi anaona tukifanye ili tuweze kutoboa mwaka 2024. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Ananias J Kalula, ni mkazi wa mkoa wa Kagera hapa manispaa ya Bukoba. Ukiniuliza kwamba kitu gani ambacho tukifanye kwa mwaka 2024 ili tuweze kutoka kiuchumi, mimi naweza nikasema kwamba ni kutanua swala la utafutaji, wigo wa utafutaji, lakini pia ni kuhakikisha kwamba ile mitaji tuliyokuwa nayo mwanzoni tuhakikishe kwamba tunaifanyia uboreshaji au kuipanua, tujue kwamba kitu ambacho nilikuwa nakifanya, kwa mfano nilikuwa nauza nyanya nilikuwa nazitoa custom nazipeleka Kashai. Sasa kumbuka kwamba Kashai bado ni karibu, unaweza ukaenda Kibeta, unaweza ukaenda Misenyi, unaweza ukaenda hata mikoa mingine ya nchi ukitafuta jinsi ya kuuza nyanya zako. Huo ni mfano mmojawapo. Lakini pia tukirudi kwenye swala zima la kutoka kiuchumi, tunagusia hasasa nyanja kama vijana. Vijana pia tujikute kwenye swala zima la kilimo. Tumepotea sana kwenye swala zima la kilimo, vijana wa mkoa wa Kagera. Tuna Ulimaji wa mahindi, ulimaji wa kahawa, tutanue yale mashamba yetu ambayo labda yalikuwa yamekanda, tulikuwa tuyafanyie ukarabati kuhakikisha kwamba tunaongeza upatikanaji wa zao la kahawa au mahindi au ndizi. Ndizi zina soko sasa hivi. Tukiangalia kwamba Mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6, amefungua milango yote, mipaka yote imefunguliwa. Tuna uwezo wa kuingia mpaka wa aina yoyote. Tuna uwezo wa kwenda Burundi, tuna uwezo wa kwenda Uganda, tuna uwezo wa kwenda Rwanda, tukauza biashara zetu, tukatafuta masoko ambapo yanapatikana kiujumla zaidi ili tuweze kutoka kiuchumi zaidi.
Umezungumzia kidogo swala la vijana kwenda vijijini. Unahisi kwa karne ya sasa hivi vijana kwenda vijijini kwa ajili ya kilimo, ukitoa hiyo kauli watakuelewa?
Wale vijana ambao wana mtizamo wa kutoka kiuchumi watanielewa, na wale vijana ambao hawana mtizamo wa kutoka kiuchumi, wamezoea kuletewa, wamezoea kila kitu wamegewe, hawatonielewa. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia asilimia kubwa sana ya pato la taifa liko kijijini kwenye swala zima la kilimo.
Nimekupata vizuri. Sasa we binafsi umejipangaje kuhakikisha kwamba mwaka 2024 unatoboa kiuchumi?
Mimi mpaka sasa ninapozungumza na vijana, kuna shamba langu tayari nishaliandaa kwa ajili ya mibuni, lakini pia nimejikuta sana kwenye kilimo cha ndizi au migomba, wa haya wanasema ebitoke. Kwa hiyo nimejikuta sana kwenye upande wa ndizi. Kwa hiyo nimeshajiandaa.
Niko na kiongozi wangu pia hapa, nataka nimrejee kwake na swali moja ambalo nataka nimuulize. Ni kipi kifanyike ili tuweze kufikia malengo ya mwaka 2024 kutokana na hali ilivyo?
Kama una malengo huwezi kufikia malengo, na wanasema malengo ni utumwa. Sasa kwanza lazima uwe na malengo. Kama una malengo sasa unakwendaje? Kwa hiyo hatua yoyote unayochukua ni hatua ambayo itakusaidia kusogea. Chukua hatua, usikae chini, chukua hatua. Na ukishachukua hatua, kuchukua hatua maana yake ni utekelezaji, na kwenye utekelezaji maana yake unasogea, na kwenye kusogea maana yake kile unachokifanya kitakupa uzoefu. Moja, kwa kuuliza kwa waliokutangulia, lakini kama ni ubunifu mpya, basi ule ubunifu wako mpya utakupa wenyewe njia, utakufundisha. Japo kuna gharama zake kwenye kufundishwa na ubunifu wako, lakini utakupa njia, na mwisho wa wakati kwenye hatua inayofuata utajikuta unafikia lile lengo kusudiwa na unajikuta umetoboa 2024.
Sawa, swali la mwisho ni wewe ni mfanyabiashara hapa Bukoba Manispaa. Unahisi serikali ni mazingira yapi iboreshe kwa wafanyabiashara ili muweze mambo yenu kwenda vizuri mwaka 2024?
Yako mengi, yako mengi. Biashara, kila biashara unaifanya inataka wanunuzi, na wanunuzi wanakaa maeneo kwa sababu kuna vitu vinawasababisha kukaa hapo, na kimsingi katika mambo hayo serikali inahusika pia. Sasa ni vitu gani vya muhimu vya kuwekeza? Serikali inapaswa kuwekeza. Tunahitaji vyuo kwenye manispaa hii na vyuo vikuu ni vya muhimu sana. Tunahitaji miradi mikubwa ya kiserikali. Kwa hiyo tunapokuwa pia na miradi mikubwa ya kiserikali, maana yake kwa wafanyabiashara inatengeneza mzunguko, lakini pia tunahitaji miundombinu kuboreshwa zaidi. Kwa mfano hapa tuna uwanja mdogo wa ndege, kuna ndege nyingine hazifiki hapa Bukoba. Kwa kama tungepata ndege kubwa zaidi, uwanja mkubwa zaidi ambao unaweza kupokea ndege kubwa, tunaweza kufanya biashara nyingi. Tuna vitu fresh vingi vinavyopatikana Bukoba ambavyo huwezi kuvipeleka kwingine, lakini kama tuna usafiri ambao unajua baada ya saa moja kitu kitakuwa kimefika Dar es Salaam, au masaa mawili kitu kimefika Dar es Salaam, fresh kutoka Bukoba unaweza kumuuzia mtu wa Dar es Salaam, unaweza kumuuzia mtu wa Mtwara, unaweza kumuuzia mtu wa nje hata ya Tanzania, kwa sababu kuna usafiri ambao unatoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa haraka. Kwa hiyo uboreshaji wa viwanja vya ndege kwa maana ya miundombinu ni muhimu, lakini pia utengenezaji wa meli ambao tumeusikia mara kadha kwamba unaendelea kufika hatima yake na hicho kikaanza kufanyika kwa jitihada ambazo sasa tunaziona zinaendelea, hilo pia ni la muhimu. Kwa hiyo kila ambacho tayari serikali imekwisha mulika na kukiona kwenye manispaa ya Bukoba au katika mkoa wa Kagera, tunachotafuta hapo ni utekelezaji wake. Ikifanya hivyo, sisi wafanyabiashara tutaweza kunufaika na hicho ambacho serikali itakifanya. Tafsiri yangu ni pale pale kwamba ili biashara ifanyike inahitaji wanunuzi, na wanunuzi ni watu, na watu ni miundombinu. Miundombinu ikiwa bora, tutakuwa na watu wa kutosha, lakini tutakuwa na namna ya kutoa bidhaa tunazozalisha hapa kuzipeleka nje, na wale wenzetu ambao wako huko Wakumbuke pia kufanya uwekezaji kwao. Kufanya uwekezaji kwao mambo yatakwenda vizuri, sababu uwezo wanao na wanaweza kuwekeza kwao. Wasipaone tu kama mahali pa kuja kuleta, kuja kuzika watu wao na kuondoka, kuja kula sikukuu na kuondoka. Wapaone ni mahali ambapo panafaa kutengenezwa kuwa mahali pa kuishi, sio mahali pa kuja kuzika na kula sikukuu na kuondoka.
Patengeneze nyumbani pawe mahali pa kuishi na sio kwa ajili ya kufanyia watu mazishi. Nimalizie tu na ndugu yangu hapa Ananias. Bwana, wewe umesema ni mkulima, lakini pia serikali isapoti wapi ili muweze kufikia malengo kwa mwaka 2024?
Wahakikishe kwamba miundombinu ya vijijini inaboreshwa kwenye swala zima la upatikanaji wa barabara za kupitika ili wanunuzi waweze kuwafikia wakulima wa mazao haya madogo madogo ili waweze kuuza biashara zao, kuuza mazao yao kwa bei ambazo zinakuwa ni nzuri. Lakini pia waboreshe kwenye upande wa upatikanaji wa maji. Wakulima wawezeshwe, wapewe mitaji midogo midogo ya kununua vifaa vya umwagiliziaji, waboreshe mashamba ili tuweze kupata mazao ambayo yanatija kwenye taifa letu na kuongeza pato la taifa kwa ujumla.
Sawa, shukrani sana. Bila shaka yote ni maoni ambayo umeweza kuyapata mtazamaji wa EATV ndani ya kipindi cha mjadala kutokea hapa manispaa ya Bukoba. Ndio hivyo nakamilisha na narudisha kwenu studio Dar es Salaam kwa ajili ya uchambuzi zaidi. Mimi naitwa Faisal Ahmed.
Naam, karibu tena tuendelee na mjadala. Umeyasikia mengi kutoka pale manispaa ya Bukoba mkoani Kagera kutoka kwa Faisal Ahmed, na umesikia maoni ya Watanzania kuhusiana na masuala ya uchumi. Walter, nimesikia wakizungumza sana jitihada za serikali wakimtaja Mheshimiwa Rais kwenye kufungua uchumi wa Tanzania, wakizungumza mengi. Mwaka 2023 mwishoni nilikuwa na kauli mbili za Mheshimiwa Rais. Kwanza akizungumza kuhusiana na namna gani tunaweza kujitegemea bila kutegemea mikopo, akiwasihi viongozi, nakumbuka nilikuwa ni viongozi wa Afrika kuhusiana na namna gani tunaweza pia kama bara la Afrika na Tanzania tukaishi bila mikopo. Lakini kauli ya pili ni tarehe 31 mwishoni kabisa wa mwaka, wakati anatoa hotuba yake akaweka wazi kwamba deni la taifa ni himilivu. Ikanifikirisha tunawezaje kutafuta uchumi 2024 bila kutegemea mikopo hii na kupunguza madeni haya.
Kiukweli ni kwamba 2024 sitaki kusema kwamba taifa hatutakopa. Ninachofahamu ni kwamba kama deni letu ni himilivu bado tutakuendelea kukopa kwa sababu bado tuna miradi mingi ambayo serikali inahitaji kuitekeleza kwa ajili ya maendeleo ya taifa, lakini vile vile serikali itaendelea kukopa kwa sababu bado ukiangalia uhitaji wa fedha kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu bado ni mkubwa sana. Nachofahamu ni kwamba ambacho ningeweza kusihi serikali ni kuweza kuona kwamba hatuingii tena kwenye ile mikopo umiza. Mikopo umiza nikiwa na maana ya kwamba tusije tukajikuta tunaingia tena kwenye ile mikopo ya kibiashara, mikopo yenye sifa za kibiashara. Angalau hii mikopo ambayo tumeiona Mheshimiwa Rais akiwa anaipata hivi sasa, hiyo ndio mikopo ambayo nchi kama nchi unapokuwa unaipata huna sababu ya kuiacha. Ni mikopo ambayo ni mizuri. Mikopo inapatikana World Bank, IMF, mikopo ambayo unakuta kwamba ina riba ndogo kulinganisha na ile mikopo ambayo unakuta kwamba ni mikopo ya kibiashara ambayo inakuwa na riba kubwa, lakini vile vile inakuwa na masharti makali sana. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo ninaweza kuyasema. Issue ni kwamba tutengeneze namna nzuri ya kuweza kuona kwamba tunapata mapato mengi zaidi na hivyo kupunguza ile kasi ya ukopaji. Nina maana ya kwamba tuendelee kutafuta vyanzo vingine, tutumie vizuri rasilimali tulizonazo ndani ya nchi katika kuweza kuona kwamba tunapata mapato mengi zaidi. Kama ni kwenye upande wa madini, tuhakikishe tunatumia vizuri eneo hilo katika kupata mapato ya kutosha. Kama ni kwenye utalii vile vile hivyo iwe hivyo hivyo, na kama ni kwenye masuala ya kilimo iwe hivyo hivyo. Kwa hiyo kwenye maeneo yote hayo tukiweza kuhakikisha kwamba tunazitumia vizuri rasilimali hizo katika kuweza kupata mapato, basi kwa kiwango kikubwa tutapunguza ile kasi ya ukopaji na mwisho wa siku tukaweza kuendesha maisha yetu ya hapa nyumbani bila kutegemea mikopo mingi zaidi.
Kuna namna kuongezeka kwa madeni, ukubwa wake na mikopo hii kuongezeka inaweza ikaathiri pia uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Inaathiri kwa sababu nikwambie kwa mfano ukiangalia hivi sasa serikali inaingia kwenye kwenye kipindi kigumu sana cha kulipa kwa mfano fidia mbalimbali kutokana na kesi mbalimbali ambazo kuna mikataba mbalimbali ambayo Tanzania imevunja, ambayo baada ya kushtakiwa kwenye mahakama za kibiashara tunalipa madeni makubwa sana, na ni mikataba ambayo tulivunja kimakosa. Kwa hiyo unakuta kwamba nchi kama nchi tunakuta tunatumia mabilioni ya fedha kwenda kulipa, na hiyo inampa wakati mgumu sana Mheshimiwa Rais katika kuweza kuona namna gani ya kutekeleza wajibu wake au kutekeleza mipango ile ya kiserikali, kwa sababu unasikia kwamba kule tayari kuna kesi tumeshindwa ya bilioni 100, tunatakiwa tulipe bilioni 300, kule tunatakiwa tulipe bilioni kiasi fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe mwenyewe unashindwa kuelewa kwamba hizi pesa nafasi ya kuzielekeza kwenye masuala ya kimaendeleo inabidi uzielekeze kwenda kulipa hizo faini mbalimbali ambazo tunazipewa. Kwa hiyo zinakwenda kuathiri, kwa sababu fedha hii ingechukuliwa exaudi ikapelekwa kwenye jamii, maana yake ni kwamba ingerahisisha au ingesaidia kuongeza ile kasi ya ukuaji wa uchumi, na kasi ya uchumi ikiongezeka, maana yake ni kwamba mzunguko wa fedha unazidi kuongezeka katika jamii.
Unaongezeka.
Maana yake ni kwamba watu watakuwa na pesa mfukoni. Kama pesa ile ambayo inapaswa kuingia kwa namna fulani katika mifuko ya watu haiwezi kuingia kwa sababu inarudi tena kwenye kwenda kulipa mafaini na mambo mengine kama hayo, maana yake ni kwamba uchumi wa nchi unaathirika, na uchumi wa nchi ukiathirika, maana yake ni kwamba uchumi wa mtu mmoja mmoja hakuna namna unaweza ukapona.
Kuna namna. Maoni ya wananchi kutoka Kagera ambao tumewaona, kauli kubwa waliozungumza, serikali imefungua uchumi.
Ni ukweli ukiangalia na unajua na unakumbuka wakati fulani Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliwahi kusema watu wa Kagera karibia wote ni wanasheria. Kwa hiyo niseme kwamba ni kweli kwamba kwa sasa hivi nchi yetu imefunguka kwa sababu kuna uhuru mkubwa wa kufanya biashara, lakini kuna mahusiano makubwa ya kimataifa ambayo yametengenezwa baina ya nchi ya Tanzania na mataifa mengine. Tunasema diplomasia ya kiuchumi, kwamba katika nchi yetu imeendelea kukua kwa kasi kubwa, lakini tumezidi kuona miundombinu ikiendelea kujengwa inayounganisha wilaya na wilaya, mkoa na mkoa mwingine, lakini tumeweza kuona barabara nyingine zinatengenezwa za kuunganisha nchi yetu na nchi jirani, lakini pia tumeweza kuona kuna reli inajengwa ambayo inaunganisha Tanzania na mataifa mengine. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo yote ni namna ya kuweza kufungua uchumi wa nchi. Lakini tumezidi kuona jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika na serikali. Tumezidi kuona masuala kwa mfano ya Royal Tour na nini, yote haya ni kwa ajili ya kuendelea kufungua uchumi wa nchi. Lakini tumezidi kuona kwamba hata ndege sasa tuna ndege ya mizigo, kwamba mizigo ya Tanzania ambayo tulikuwa na wasiwasi, kwa mfano maua, samaki na vitu vingine kadhalika na kadhalika, sasa hivi vinaweza kusafirishwa kwa ndege kwenda kwenye mataifa mbalimbali, kwenda kwenye maeneo mbalimbali bila tatizo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yote hiyo ni jitihada na juhudi za kuweza kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unafunguka ili watu waweze kuzichangamkia fursa, waweze kuziona fursa, na baadaye taifa likaweza kuneemeka na watu wake wakaneemeka.
Kufungua uchumi, mambo yaweze kwenda. Muda wetu sio rafiki sana. 2024 ni mwaka wa uchaguzi, tumeanza serikali za mitaa mwaka huu, uchaguzi mkuu mwakani. Kuna namna yoyote inaweza kubadilisha plani ya uchumi wa taifa ama kushepu?
Tuna shida kubwa sana katika nchi za Afrika. Mara nyingi tunapokuwa tunakwenda kwenye uchaguzi, tukirudi kwenye uchaguzi kama vile tunaanza upya. Yani tunakuwa kama vile tunaanza upya. Ni shauri jambo moja katika serikali kwamba tusirudie makosa hayo, kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi na tukimaliza uchaguzi tunarudi upya. Hapana, tuzidi kuendelea. Na tunawezaje kusonga mbele? Kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na strong institutions, tunakuwa na taasisi ambazo ni imara. Sio kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi na taasisi na zenyewe zinakwenda kwenye uchaguzi. Taasisi ziendelee kuchapa kazi, wanasiasa ndio wanaoingia mzigoni kupigania masuala ya kisiasa, wao wakwende kwenye siasa, lakini taasisi zile ziendelee kutekeleza wajibu wake. TRA iendelee na kazi zake, kama ni TPA iendelee na kazi zake, kama ni TASAF waendelee na kazi zao, kama ni NSSF waendelee na majukumu yao. Taifa liendelee kusonga mbele. Tisiwe kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi, tukirudi kwenye uchaguzi tunaambiwa kwamba pesa yote imetumika kwenye uchaguzi. Ni mambo ya hovyo hayo, hatupasi kuyarudia tena. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba kama ni masuala ya kisiasa yaendelee kufanya mambo ya siasa, lakini Taasisi ziendelee kutekeleza wajibu wake. Katika namna hiyo tunaweza tukamaliza uchaguzi na bado nchi ikaendelea kuwa salama na tukaendelea kuwa na fedha na uchumi ukaendelea kusonga mbele na maendeleo yakaendelea kupatikana kwa Watanzania.
Naam, mtazamaji wa mjadala wa EATV, huyo ni Walter Nguma, mchumi ambaye tumezungumza naye masuala mengi kuhusiana na mwaka 2024. Swali letu lilikuwa ni tunatokaje kiuchumi kwa mwaka huu wa 2024. Matumaini yangu umesikia mengi sana kutoka Kagera, lakini pia kutoka kule Mwanza na yale ambayo pia tumeyazungumza kupitia hapa studio za EATV. Mimi ni Exaudi Mtei, hatuna la ziada hadi kufikia hapo. Ni kushauri tu wewe mwenyewe pia endelea kuangalia mfukoni kwako unapangaje mwaka 2024 ili tukutane hapa mwezi wa 12 mwaka huu pia tuweze kuzungumza mafanikio kwenye uchumi wako. Nikutakie siku njema na kwaheri kwa sasa.